For the public consumption. Gentleman is here.
Siku jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Tekashi 69 aliamua kushare matukio ambayo matendo ambayo alikuwa anafanywa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Yailin Lamas, ambao walionekana kutokuwa sawa, yani kama kulikuwa kuna mzozo kati ya wapenzi hawa, lakini Tekashi kwenye video husika kuonekana kuonewa, hasa kupigwa na kupatiwa maneno makali na mpenzi wake huyu, lakini pia Tekashi mwenyewe kuthibitisha wazi kwa kutokana na fujo ambazo mpenzi wake alimfanyia amekwisha kukamatwa na maafisa wa usalama huko Florida nchini Marekani. Tekashi ambaye jina lake halisi ni Daniel Hernandez alishare video hizi kwenye Insta story yake na kwenye page moja kwa moja ambazo zilimuonesha ni kama akiwa anazongwa na kabwa na mpenzi wake huyu, na sometimes akitupiwa simu yake kwa kupigwa, huku mrembo huyu akisikika akizungumza Kispanish kuwa yani ana mind Tekashi ni kwa nini alimtazama mwanamke, yani alikuwa akitazama makalio ya mwanamke mwingine, yani kama alikuwa anatembea sehemu ama alikuwa ameketi na kisha mrembo mwingine akawa amepita, so Tekashi akawa anamtazama kwenye meno ya nyuma, na hiki ndicho ambacho kilimkasirisha mrembo huyu mpaka kumfanyia fujo hizi. Na kwenye videos ambazo The Gooba rapper alizishare alisindikiza na caption isemayo hivi: Yailin, yani mpenzi wake huyu sasa anahitaji msaada mkubwa sana, ninampenda kwa moyo wangu wote, lakini sometimes sipaswi kuonekana kama mimi ni mtu mbaya. Utafahamu Tekashi ni kama mtu wa kuonewa sana, kuvamiwa kwenye gym, kupigwa, tukio ambalo lilitokea miezi ya mwanzoni kabisa mwaka wa 2023, lakini pia si tukio la kwanza kwa kufanyiwa fujo kama hivi, lakini tukio la kwanza kuzionyesha fujo ambazo amefanyiwa na mpenzi wake. Kama unavyo pia kwenye video zingine hizi zinavyomuonesha mrembo huyu akilibamiza ama kuliharibu gari la Tekashi kama sehemu ya hasira zake, lakini alikamatwa. Na hizi ni taarifa pia za uthibitisho ambazo usiku kuamkia hii leo zilitoka rasmi baada ya kukamatwa siku ya Alhamisi, yani usiku wa Ijumaa. Yailin, mpenzi wa Tekashi, aliachiwa kupitia picha pamoja na video hizi walizonazo akiwa ametolewa kwenye jela ambayo alikuwa amekamatwa kwa Florida na kuwekwa ndani ya gari. Sasa haijafahamika kama Tekashi na mpenzi wake huyo wataweka sawa tofauti zao na kuendelea kuwa wapenzi ama la, lakini hiki ndicho ambacho kimemkuta Tekashi kwa wiki hii. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.